Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba kuunga mkono hoja hizi zote mbili za kamati zote mbili, lakini nitaongea haraka haraka sana kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kwanza, kamati ya nishati na madini imezungumza mambo mengi sana ya msingi, na miongoni mwa mambo ambayo nimeyapenda sana ni swala zima lililotaja la kudhibiti utoroshwaji wa madini, ambapo imeweza kuipongeza serikali, nami pia nichukue fursa hii kwa kupongeza serikali kwa kitendo cha kujenga ule ukuta wa Mererani pale ambapo Tanzanite ilikuwa inatoroshwa sana kwa kiasi kikubwa sana. Wakati tunapitia kamati ya Tanzanite, Mheshimiwa Naibu Spika, kamati maalum, tuliweza kupewa miongoni mwa taarifa kwamba miji mingi ya Kenya ukiwemo mji wa Naivasha umeendelea kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya madini yanayotoroshwa kutoka Tanzania, kutoka Mererani, madini ya Tanzanite. Mpaka leo ni mji bora kabisa kule Kenya. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali kwa kitendo hichi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze sasa, pamoja na pongezi hizo, bado kuna uhafifu katika kudhibiti madini mengine yakiwemo madini ya Blue Sapphire ambayo yanapatikana kule Tunduru mkoani Ruvuma. Mheshimiwa Naibu Spika, kule Tunduru kuna Wasri Lanka wengi sana ambao wananunua madini haya na wanayapeleka kwao kule Sri Lanka, wanayaunganisha, wanasema haya madini yanatoka Sri Lanka, Blue Sapphire inatoka Tunduru. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe serikali, nitake serikali kwamba kama kweli tunahitaji kudhibiti sekta hii ya madini ambayo imenufaisha nchi nyingi duniani, basi tudhibiti madini ya Blue Sapphire kule Tunduru yasiweze kutoroshwa ovyo ovyo na kupelekwa Sri Lanka na then kuwekwa lebo ya Sri Lanka kwamba anatokea pale Sri Lanka. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumze swala la miradi hii ya gesi. Kamati imezungumza na nisikitike kwamba imesema ni sekta ndogo ya gesi na sekta ndogo ya madini. Mimi nashangaa kwa nini iite sekta ndogo, kwa sababu gesi kama kweli tunahitaji kuitumia sawa sawa, nchi za wenzetu kwa mfano Katari na nchi zingine zimeweza kuendelea kwa kutumia uchumi wa gesi. Kwa hiyo mimi naiomba serikali kwamba tuwekeze katika miradi ya gesi ambayo ilianza kuwekezwa miaka 6-7 iliyopita. Kule Mtwara, kule Lindi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna ule mradi wa NLG. Nashangaa kwamba serikali iko kimya sana, haiendelezi ule mradi. Ule mradi ulikuja kuleta ajira nyingi sana kwa wananchi wa mikoa ile ya kusini, wananchi wa mikoa wa Lindi. Kwa hiyo niitake serikali kwamba
Taarifa hivi.
Mpa taarifa mchangiaji kwamba mradi wa LNG uwekezaji wa kisima kimoja ni dola bilioni 15. Kwa sheria alizoleta Kabudi, hakuna mtu atakuja kuwekeza pesa zake zaidi ya trilioni 30 kwenye LNG, watakwenda kuwekeza sehemu nyingine. Nampa tu taarifa kwa ili aelewe kwamba hata wale wanaodai fidia hawatalipwa tena.
Unaipokea unakataa?
Mheshimiwa Heche, inavyoonekana ulikutana nao hao wote wakasema hawaji, sio? Mheshimiwa Maftaha, unaipokea taarifa hii?
Sina uhakika sana na maelezo yake, na huwa kwa kawaida ninazungumza mambo ambayo nina uhakika nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, sekta hii ya gesi, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nilindie muda wangu Mheshimiwa Naibu Spika, sababu muda wangu ni mchache.
Waheshimiwa wabunge, taarifa inabidi akishachangia mtu akishapewa taarifa aipokee kwanza ile taarifa, aanze kuzungumza ndio anapewa taarifa nyingine.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Ndassa.
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mbona nakutoa kwenye mstari hapo?
Hawezi kunitoa. Huyu jamaa sasa
ndugu yangu pale amesema kwamba Mheshimiwa Kabudi alileta sheria humu ndani.
Jamaa gani? Unataka?
Sheria hii ililetwa na serikali, sio Mheshimiwa Kabudi.
Mheshimiwa Maftaha, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee kwa sababu muda wangu ni mchache sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nilichokuwa nazungumza hapa ni kwamba sekta ya gesi na mafuta ni sekta muhimu sana, haziwezi kuitwa ni sekta ndogo, na mimi naamini kama kweli, kwa sababu taarifa ya kamati imezungumza hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, kwamba serikali ina mpango wa kuongeza megawati za umeme na mipango ya serikali inasema ikifika 2020 basi tuweze kuwa na megawati 5000, lakini kwa taarifa ya kamati inasema mpaka 2020 tutakuwa na megawati Zisizozidi 2780. Kwa hiyo mimi nilikuwa naishauri serikali kwamba kwa sababu tuna sekta ya gesi maeneo ya mikoa ya kusini, mpango ule wa kujenga zile planti za Lindi, kuendeleza zile planti za Mtwara, mimi nishauri serikali tujenge planti ya umeme kanda ya kusini ili tuweze kuziongeza hizi megawati, taifa hili liweze kuondokana na tatizo hili la umeme ambalo tunaenda kujenga Sigas Gorge. Pamoja na mipango ya serikali ya kujenga Sigas Gorge ni mipango mizuri, kwa sababu lazima kama taifa kuwe na miradi ya kielelezo, lakini bado ikifika 2020 hatutakuwa na megawati zile ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo tunaomba kwa kuwa miradi ya gesi iko tayari maeneo ya kusini, serikali ijenge planti za umeme kwa kutumia hii gesi yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki. Na bahati njema kwamba mikoa ya kusini hivi sasa tayari serikali imeshaunganisha katika gridi ya taifa. Tukijenga planti Mtwara, tukaamua kujenga planti pale Lindi, tutaweza kusafirisha umeme mwingi tukaingiza katika gridi yetu ya taifa, na Tanzania ikakosa tukaondokana na tatizo hili la kukosa umeme wa uhakika. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba nizungumze.
Muda umekwisha.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.